Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Na leo nina maneno mawili matatu ambayo nataka tuongelee, na sio kwa mtu aliokoka tu, aidha sio kwa yule mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, bali ni kwa kila mtu atakayesikia hili. Na utakaposikia hili, nitaomba ulichukulie na umakini fulani hivi. Unaweza ukasikiliza na ukaona kwamba ni vya kawaida sana, lakini jaribu kutoa ukawaida katika hili ninaloliongelea. Najua sote ni wanadamu ambao kila mtu ana mapungufu yake. Mimi nina mapungufu yangu, mtu mwingine naye ana mapungufu yake. Lakini wacha kwanza tusome maandiko tusikie yanavyosema hapa. Kitabu cha Luka sura ya 19 kwa 19 kwa 46 kinasema hivi: akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, nataka tuongelee mambo mawili matatu ambayo yatakayotufurahisha, na yawezekana hata yasikufurahishe wewe, lakini nisemo jitahidi ulichukulie uangalifu fulani hivi. Hapa nilisoma kwa habari ya Yesu Kristo alipoingia Yerusalemu. Kuna siku alienda kanisani akakuta watu washaanza kufanya biashara ndani ya kanisa. Alichokifanya, alianza kutupa mambo mengine, alianza kuharibu mambo mengine. Akaja kusema ya kwamba nyumba yake yeye itakuwa ni nyumba ya sala, sio hekalu aiza pango la wanyang'anyi. Wacha tuongelee hilo pango la wanyang'anyi ni nini kwa siku ya leo. Pango la wanyang'anyi, kwanza tuongelee neno pango ni nini, afu wanyang'anyi ni akina nani ambao tuko nao siku hizi. Jamani, pango ni kitu fulani ambacho aidha ni sehemu fulani ambayo wanyang'anyi huwa wanajificha kwa sababu ya kufanya mambo yao. Hilo ndo pango la wanyang'anyi. Sasa alisema kwa habari ya watu ambao wako ndani ya kanisa walolifanya lile kanisa kuonekana kuwa kama pango la wanyang'anyi. Kuna leo hii kuna mambo niliyoyaona huko ambayo hayakupendeza kabisa, ambayo hayafurahishi. Nadhani hata kwa watu ambao si Wakristo hawakufurahia. Kwa wale watu ambao wanachukulia mambo yote kawaida ndo hawakujali nayo. Kuna wasanii wenu huko tuliowaona ambao mnawajua, wanafanya kazi zenu huko na wanawafurahisha, lakini nataka niseme kitu fulani. Jamani, hata ufanye kitu gani, kwa sababu ya kumpendeza mwanadamu, aidha kwa sababu ya kumfurahisha mwanadamu, kuna siku ni lazima utakuja kumkwaza. Kuna siku ni lazima utakuja kumkosea. Kwa hiyo endelea kumfurahisha mwanadamu, lakini jichunge peke yako kwanza. Naongelea kuhusiana na pango la wanyang'anyi. Sijui wasanii wenu washaanza kutumikisha hadi mambo ambayo yako ndani ya kanisa. Subiri nikuambie hili, kaka yangu, dada yangu, iwe ni umeokoka au hujaokoka, unamkubali Yesu au haujamkubali, kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya yakawa ni kawaida kwako. Kama hautaokoka, mimi sitakukaza uokoke aiza nini. Kama utaokoka ni wewe na Mungu wako, lakini kitu nitakacho kuomba, isitokee siku yoyote ile ukawa unatumia jina la Mungu Kwa sababu ya kufurahisha watu wengine, afu unalitumia vibaya lile neno la Mungu. Aza kitu chochote kile ambacho kinaendana na Mungu kukitumia vibaya kwa sababu ya kufurahisha wanadamu, aza kwa sababu ya kutafuta attention kwa wanadamu. Jamani, jamani, jamani. Maandiko akasema ya kwamba watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Fanya kila ulipendalo, fanya kila unalolitaka, lakini ogopa sana neno Mungu. Ukiona kitu hichi huwa kinafanyika kwa sababu ya Mungu, kaa nacho mbali. Kama unaona haupendi kufuatisha aidha kufuata yale mambo ambayo yanahusiana nayo, lakini ukienda kuyafanya kwa sababu ya kutaka kufurahisha wanadamu, kuchukua attention kwa wanadamu, sio vibaya, ila angalia sana, jiangalie sana. Kila kitu ambacho unapenda kukifurahia, endelea kukifurahia. Kila kitu ambacho unakipenda, endelea kukifanya, lakini Mungu, ogopa sana Mungu. Sawa, fanya mambo yako ya kidunia. Kama ni usanii, fanya usanii unaoupenda, lakini Mungu, kutumia vitu vya Mungu katika usanii wako, kitu ambacho si kizuri kabisa kabisa tena kabisa. Na sitaongelea hao tu. Na katika yale niliona hata watumishi wa Mungu wako pale na wengineo, ni kwamba tushaingiza mambo yasiyostahili kanisani. Kwanza ile video iko vizuri kwa sababu ya nini? Inakuja kuonyesha kwamba ni kweli najua pale wanaigiza, lakini ile ni halali kabisa. Ndani ya kanisa kuna watu wanaofanana na wale ambao wanaochukulia vitu vya Mungu aiza kazi ya Mungu kama kawaida tu. Jamani, kazi ya Mungu sio kawaida. Mungu sio wa kawaida. Tania kila unachokipenda, chezea kila unachokipenda, lakini Mungu, Mungu wa mbinguni sio wa kuchezea. Alafu kama una dhambi zako unazozijua wewe, endelea, sija kukataza, lakini huyu Mungu ambaye tuko naye ni wa kuogopa sana. Ogopa sana Mungu. Tena anasema kwamba ogopa sana Mungu. Kutumia Mungu katika mambo yako ya ujinga, sijui ni unatafuta kiki zenu za usanii au na mengineyo, ndo utumie kitu Mungu, aidha kitu ambacho kinachohusiana na Mungu. Kuna mfalme fulani ndani ya maandiko, najua ni mfalme wa Israeli, alitumia tu kikombe, aidha vikombe vya kanisani. Alikosa amani kutumia vikombe vya kanisani kwenye sherehe, alikosa amani. Sasa wewe unafika hatua ya kutumia hadi vitu ambavyo watu wa Mungu huwa wanatumia kwa kufanya huduma zao. Imagine kikombe tu, mfalme alikosa amani. Jamani, Mungu wa mbinguni sio wa kuchezea. Chezea kila kitu unachokijua, lakini ni Mungu anayeua. Kwa hiyo tujiangalie ndugu zetu, na sisi watumishi wa Mungu ambao tunasapoti mambo yasiyostahili. Jamani, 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 kwa sababu mimi najua na niliona kabisa hadi watumishi wa Mungu wako pale wengine. Imagine mtumishi wa Mungu naruhusu ya kwamba chukueni hilo, chukua hilo, aidha chukua hicho, nendeni mkaigize, sijui mmepewa na mapesa na mengineo, kwa sababu kazi ya Mungu ogopeni sana. Ogopa tena ogopa. Sasa kitu chochote ambacho kinafanyika kwa sababu ya Mungu, wacha kukichezea. Nadhani umesikia. Na hata kama kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anapanga kufanya kitu kama na kile, kufanya upuuzi kama na ule, na kushauria uache, uache kabisa. Na kama unapenda kuendelea, hata maandiko anasema kwamba na wenye dhambi na waendelee kutenda dhambi, lakini ninakuangalia, acha kabisa. Na Mungu awabariki.